Ngoja tukafuatilie tusikie linalotokea tena.
Urumva ikintu gihari kuba umukobwa wacu yabonye umubillionaire, ni ikihe kibazo cyaba kibirimo? Ahubwo uvuga uti: "Jolly, waje ukabitubwira ukatwemerera uyu mugabo ko afite imbaraga, ikibazo cyaba gihari ni ikihe?"
Ese kubivuga Jay, ko nzi ko utahanyura, ibyo ngibyo byo bikaza kumara iki?
Ntabwo nyine turumva, ntabwo twakora mu buryo batabona ko twabivuganye.
Ariko reka nze nkubwire. Oya,
Mu yandi magambo, Godfather na Jolly ni abantu, ni agati gakubiranyije, ahubwo tukibaza ngo aya majwi yasohotse ate,
Ufu afite mbere na mbere.
yewe ngiye kumanza mugire igitangaza.
Noneho iwacu baranamuhamagaye, baramushaka, yivuganira na mwenyewe, baramuhamagara.
Jolly barakurongoye. Comment reka.
Ntabwo narongorwa.
aya majwi yagiye hanze gute, ibintu nk'ibyo. Aha rero ndagira ngo abantu mubyumve neza aho bituruka. Abantu bishakira hiti, izi nizo bita pranka.
Hari icyo biba bitweretse buriya nanone niba umuntu ashobora kwigura kugira bamuvuge neza, ntekereza ko ubwo ngubwo ugura cyangwa se uwigura cyangwa ugurisha ashobora no kubikora mu buryo bubi, kuko iyo byinjiyemo iyo nzira ibintu byose biba bishoboka.
Yego.
Ikindi kandi regulation ku itangazamakuru naryo isigaye igoye, kuko urumva nta none Godfather uramubariza he koko?
Ikibazo gihari ni kimwe, Mutesi aza mubariza Jalas TV. Ubyuka mu gitondo ujya gushaka uburyo inzu wabona umufuka wa sima, wabona amabati, wabona uburyo umukozi wo mu rugo yishyurwa, uburyo umwana ajya ku ishuri. Umuntu agukujeho ikiganiro nk'ubu, ukongera ugakora ikindi akakigukuzaho. Mu gihe wavuga ko yambara ikanzu ya miliyoni, abantu bagomba kumenya aho akura ikanzu ya miliyoni aba yambaye. Ibyo bintu urabifata ute, urabihuza ute, Jalas?
Kubera iki nuza kureba ukuntu ikiganiro cyagenze bimeze neza nyuma, kubera iki udashobora kuza hano ukaza watse ukavuga ati "Uri muzima umpinduye umucuruzi w'intwaro", uvuga ati abantu bari kwandika ibintu bitandukanye, ndabizi ushobora
Yes, hapa sasa sijui kama nata hano masobanuro cyangwa mpihorere. Masobanuro cyangwa mpihorere. Hapa sasa Mutesi Jolly kamuuliza Godfather sorry, Mutesi Jolly kamwambia Godfather hata kwetu walimuita akaongea na mwenyewe. Nani aliye wa kina nani waliomuita wakaongea na mwenyewe? Hatujui sisi wenyewe, mwenyewe waliongea hatujui ni nani, kwa sababu ila tu akasema hata kwetu walimuita akaongea na mwenyewe. Tatizo lililopo Tanzania ni moja. Hapa sasa sijui Godfather unapenda nchi. Sitaki ko Godfather, sinzi rwose ibi bintu wakoze ntabwo ari byo, ibi bintu wakoze ntabwo bimeshe, ibi bintu wakoze ntabwo aya majwi, hari ibintu nashaka no kuvuga cyane. Bora muamini Mungu tu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu tunayejali, huyo ndiye Mungu anayetoa mtu chini anamuweka juu. Kwa hiyo mfuate kipindi hichi, najua kwamba Mungu atawatendesha makubwa. Tazama video hii.
Ndabizi ariko
Already ibi tuvuze birahagije, bireke biraza kugenda bizimya ibindi byose. Ninjya kuvuga icyo tugamije ntabwo kiri bube.
Urareka ubu uhinduka umucuruzi w'intwaro, ureba mpamvu nari ngashyizemo.
Ako se ngo hari icyo gatwaye burya kubwira abaturage ko bahita babonaho amafaranga y'imyenda yanjye ava?
Ako kantu ariko se ubwiye n'iki ibintu ngiye gutangira, ariko ari byo ngiye gutangiriraho iby'imyenda, ko ari byo ngiye gutangiriraho, ubibwiwe n'iki?
Iki? Oya, mbabarira, bibaho, bibaho.
Oya, ni byo ngiye gutangiriraho, ariko ukuntu ukavuze niko kazi.
Mujye mubona umuntu yambara ikanzu ya miliyoni, mwibaza aho ibintu biva.
Ese kubivuga byo ko nzi ko utahanyura, ibyo ngibyo byo bikaza kumara iki?
Ntabwo nyine turumva, ntabwo twakora mu buryo batabona ko twabivuganye.
Ariko reka nze nkubwire. Oya, yego, reka nta kubivuga nabo nawe.
Ngewe nk'ibyo nta kibazo mfite we ko wabivuga ugasa nk'uquestioninga generally, ariko abantu bakamenya ingufu afite mbere na mbere.
Yewe ngiye kumanza mugire
Noneho Noneho iwacu baranamuhamagaye, baramushaka, yivuganira na mwenyewe, baramuhamagara.
Jolly barakurongoye. Comment.
Ntabwo narongorwa.
Reka manze ngira, ndabizi ubu ibyo urimo ndabizi. Mafi ariko yanakurongora kandi akurongoye se bitwaye?
Ntabwo twarongorwa nonaha gutyo.
Ngize amahirwe ariko uriya mwana ntabwo uriya mugabo ari mubi, ni uko ari intuza.
Ni story gusa nashaka.
Ni uko amaze kabiri, ariko nta nicyo atwaye. Reka none siti reka ifaranga nta kibazo. Nizere ko imodoka iri ahangaha nzayibona. Kurambaye turabikora kariya kadamu ndetse kuzana imodoka iri kuri profile.
Gafana wanditse muginga.
Kuri kwimana reka njye gufata afata, ariko nyine hari ahantu badafata. Reka mfatafate, reka mbitagata mbigire ibitagatifu.
Ibyo bitagatifu nta kundi, ibyo ikibazo kiri gato.
Reka mbigire ibitagatifu, ariko Jolly we mwana ndafata, ngiye kumugira umutagatifu, ngiye kumugira akasamutwe.
Batumugire umutagatifu nawe, kuko nta mutagatifu uhari, ni akasamutwe kandi ntabwo ari byo duhimba.
Oya, ni ukubivuga tukabibwira abantu. Reka mbikore, reka nze ncomeke nafata.
Urumva ubwo uti ari mu bucuruzi bw'imbunda, asupplyinga imbunda muri Kenya, akorana n'Uburusiya, akorana n'Abayisiraheli, asupplyinga imbunda, ni we ufite isoko ry'imbunda ya gisirikare na polisi muri Tanzania. Ni ibintu bihari, by the way, na iyo article irahari. Urumva uti ikintu gihari kuba umukobwa wacu yabonye umubillionaire, ni ikihe kibazo cyaba kibirimo? Ahubwo uvuga uti Jolly waje ukabitubwira ukatwemerera, uyu mugabo ko afite imbaraga, ikibazo cyaba gihari ni ikihe?
Uretse kubivuga Jolly, ko nzi ko utahanyura, ibyo ngibyo byo bikaza kumara iki?
Ntabwo nyine turumva, ntabwo twakora mu buryo batabona ko twabivuganye.
Kureka nze nkubwire. Oya, yego, reka nta kubivuga nabo nawe.
Rero ngibyo nta kibazo mfite we ko wabivuga ugasa nk'uquestioninga generally, ariko abantu bakamenya ingufu afite mbere na mbere.
Yewe, ngiye kumanza mugire igitangaza.
Noneho iwacu baranamuhamagaye, baramushaka, yivuganira na mwenyewe, baramuhamagara. Ibyo ndabizi 100%. Niyo mpamvu ibyo ni ibintu bazi bo, ahubwo mu mutwe wabo amahirwe bafite. Ahubwo avuga ngo iwabo muri Tanzania uzi ngo baraza kubyemera, ntabwo baraza kumushyiraho pressure kuri njyewe, kuko bazagira ngo ni ikizo. Icyo ni cyo kibazo gihari, kuba byamenyekanye hakiri kare.
None umva rero nkubwire, uretse gato, kubera iki nuza kureba ukuntu ikiganiro cyagenze bimeze neza nyuma, kubera iki udashobora kuza hano ukaza wese ukavuga ati uri muzima, umpinduye umucuruzi w'intwaro, uvuga ati abantu bari kwandika ibintu bitandukanye, ndabizi ushobora kubivuga neza ugakubitamo.
Oya, ninjya kuvuga biraha Godfather, kandi nawe urabizi.
Ndabizi, ariko
Already ibi tuvuze birahagije, bireke biraza kugenda bizi n'ibindi byose. Ninjya kuvuga icyo tugamije ntabwo kiri bube.
Urareka ubu uhinduka umucuruzi w'intwaro, warimo nari ngashyizemo.
Ako se ngo hari icyo gatwaye burya kubwira abaturage ko bahita babonaho amafaranga y'imyenda yanjye ava?
Ako kantu ariko si ubwiye n'iki ibintu ngiye gutangira, ariko ari byo ngiye gutangiriraho.
Iki?
Iby'imyenda ko ari byo ngiye gutangiriraho, bibwiwe n'iki?
Oya, mbabarira, bibaho.
Oya, ni byo ngiye gutangiriraho, ariko ukuntu ukavuze ni
Mujye mubona umuntu yambara ikanzu ya miliyoni, mwibaza aho ibintu biva.
Abafeministe bamaze guteramo agatebe. Bye bye inshuti yanjye, ndabizi, ndagushumika. Icyo ngicyo ubonye biri ngombwa, ukabona biri ngombwa, wahita unyura hariya kuri
Ndakubwira wereka nanjye nerema agatebe.
Jolly barakurongoye. Comment.
Ntabwo narongorwa.
Reka manze ngira, ndabizi ubu ibyo urimo ndabizi. Mafi ariko yanakurongora kandi akurongoye se bitwaye?
Ntabwo twarongorwa nonaha gutyo.
Ngize amahirwe ariko uriya mwana ntabwo uriya mugabo ari mubi, ni uko ari intuza.
Ni story gusa nashaka.
Ni uko amaze kabiri, ariko nta nicyo atwaye. Reka none siti reka ifaranga nta kibazo. Nizere ko imodoka iri ahangaha nzayibona. Kurambaye turabikora kariya kadamu ndetse kuzana imodoka iri kuri profile.
Godfather wanditse muginga.
Kuri kw'Imana. Reka njye gufata afata, ariko nyine hari ahantu badafata. Reka mfata afate, reka mbigire ibitagatifu.
Ibyo bitagatifu nta kundi, ibyo ikibazo kiri gato.
Reka mbigire ibitagatifu, ariko Jolly we. Mwana, ndafata ngiye kumugira umutagatifu. Ngiye kumugira akasamutwe.
Batumugire umutagatifu nawe, kuko nta mutagatifu uhari, ni akasamutwe kandi ntabwo ari byo duhimba.
Oya, ni ukubivuga tukabibwira abantu. Reka mbikore, reka nze ncomeke n'aka
Urumva ubwo uti ari mu bucuruzi bw'imbunda, asupplyinga imbunda muri Kenya, akorana n'Uburusiya, akorana n'Abayisiraheli, asupplyinga imbunda, ni we ufite isoko ry'imbunda ya gisirikare na polisi muri Tanzania. Ni ibintu bihari, by the way, na iyo article irahari. Urumva uti ikintu gihari kuba umukobwa wacu yabonye umubillionaire, ni ikihe kibazo cyaba kibirimo? Ahubwo uvuga uti Jolly, waje ukabitubwira ukatwemerera, uyu mugabo ko afite imbaraga, ikibazo cyaba gihari ni ikihe?
None se kubivuga Jolly, ko nzi ko utahanyura, ibyo ngibyo byo bikaza kumara iki?
Ntabwo nyine turumva, ntabwo twakora mu buryo batabona ko twabivuganye.
Ariko reka nze nkubwire. Oya, yego, reka nta kubivuga nabo nawe.
Yewe ngibyo nta kibazo mfite we ko wabivuga ugasa nk'uquestioninga generally, ariko abantu bakamenya ingufu afite mbere na mbere.
Yewe, ngiye kumanza mugire igitangaza.
Noneho iwacu baranamuhamagaye, baramushaka, yivuganira na mwenyewe baramuhamagara. Ibyo ndabizi 100%. Niyo mpamvu ibyo ni ibintu bazi bo, ahubwo mu mutwe wabo amahirwe bafite. Ahubwo uvuga ngo iwabo muri Tanzania uzi ngo baraza kubyemera, ntabwo baraza kumushyiraho pressure kuri njyewe, kuko bazagira ngo ni icyitso. Icyo ni cyo kibazo gihari, kuba byamenyekanye hakiri kare.
None umva rero nkubwire, uretse gato. Kubera iki nuza kureba ukuntu ikiganiro cyagenze bimeze neza nyuma, kubera iki udashobora kuza hano ukaza watse ukavuga ati uri muzima, umpinduye umucuruzi w'intwaro? Uvuga ati abantu bari kwandika ibintu bitandukanye, nabizi ushobora kubivuga neza ukagakubitamo.
Oya, ninjya kuvuga biraha Godfather, kandi nawe urabizi already ibi tuvuze birahagije, bireke biraza kugenda bizimya ibindi byose.
No, ndabizi ariko
Ninjya kuvuga icyo tugamije ntabwo kiri bube.
Urareka ubu uhinduka umucuruzi w'intwaro, warimo mpamvu nari ngashyizemo
Ako se ngo hari icyo gatwaye burya kubwira abaturage ko bahita babonaho amafaranga y'imyenda yanjye ava?
ako kantu. Ariko se ubwiye n'iki ibintu ngiye gutangirira, ariko ari byo ngiye gutangiriraho iby'imyenda, ko ari byo ngiye gutangiriraho, bibwiwe n'iki?
Iki? Oya, mbabarira, bibaho, bibaho.
Oya, ni byo ngiye gutangiriraho, ariko ukuntu ukavuze niko kazi.
Mujye mubona umuntu yambara ikanzu ya miliyoni, mwibaza aho ibintu biva.
Abafeministe bamaze guteramo agatebe. Bye bye inshuti yanjye, ndabizi ndagushumika. Icyo ngicyo ubonye biri ngombwa, ukabona biri ngombwa, wahita unyura hariya kuri.
Ndakubwira wereka nanjye neremo agatebe.
Yes, nongeye kubasuhuza mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi ku Ikaze TV Rwanda. Aho muherereye hose turabasuhuje, amahoro n'amahirwe bituruka ku Mana Rurema bikomeze kubana namwe mwese. Naam, ndugu wapendwa watazamaji mnaonisikiliza katika Ikaze TV Rwanda wala Karibu TV kwa lugha ya Kiswahili, ninawasalimia nyote mahali popote mlipo, nchi fulani fulani, nchi jirani East Africa, nyote nchi za Afrika, nchi za Ulaya, Amerika, Australia, Canada na kadhalika. Nyote napenda niwasalimie katika kipindi hichi. Mimi naitwa mchungaji Niyonzima Claudi. Channel inaitwa Ikaze TV Rwanda wala kwa Kiswahili ni Karibu TV Rwanda. Yego, hanyuma rero murumva ndimo ndabavangavangira kugira ngo Abanyarwanda, Abaswahili namwe mwese mugende mwumvamo, Abanyarwanda bumve, Abaswahili bumve. Muri iki kiganiro rero turi kumwe na Natani kuri kamera, ni Pastor Claude nabibabwiye. Hanyuma ndagira ngo turebere hamwe urukundo rwa Lugumi Saidi Fred wa Tanzania, umugwizatunga cyangwa se umunyemari ufite Ubucuruzi bwo gusapurayinga cyangwa se bwo gucuruza intwaro, imbunda, ndetse na za fingerprint mu bigo bya polisi bitandukanye bya Tanzania, ni we usapurayingamo ndetse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Uyu mugwizatunga rero yagize gutya ahura, bivugwa ko yahuye na Mutesi Jolly, Miss Mutesi Jolly w'umunyarwandakazi, umukobwa w'umunyarwandakazi, baza guhura, baza kuganira, aho ndetse Mutesi Jolly nyuma y'ikiganiro nakoze cy'igiswahili naje kubona amajwi yasirikiraga yakozwe na hagati ya Godfather na Mutesi Jolly, aho Mutesi Jolly yasabaga Godfather ko yashyiraho ayo yakora ikiganiro, ndetse ko Godfather azahembwa kuri icyo kiganiro amafaranga azahembwa nta mubare bavuze, ariko ni ukugira ngo Mutesi Jolly ni we wohereje amajwi Godfather bivuganira telefone by phone by phone kugira ngo abe umucuruzi, aho yanamubwiye ati ese babona nambara ikanzu ya miliyoni bakagira ngo ituruka hehe? Ituruka kwa Rugumi Saidi, umugwizatunga wa Tanzania. Ibi bintu rero ndagira ngo mubikurikirane. Godfather ni umuntu ujya ukunda gukorekura icyo bita ngo akasamutwe ku bantu. Ese koko Godfather telefone yawe barayikwibye, hanyuma bakwibye telefone amajwi arikodinze Mutesi Jolly bayoherereza undi muntu, undi muntu nawe amajwi ayoherereza abandi, byagenze bite? Mutesi Jolly, ese ni wowe warikodingaga Godfather muvugana umuha inkuru uzamwishyura kugira ngo akwamamaze, yamamaze na Rugumi Saidi umugwizatunga wa Tanzania, kugira ngo bimenyekane, hari hagamijwe iki, hari hagenderewe iki, byari ukugira ngo bigende bite? Aya majwi abantu benshi barekuye ikiganiro, bayarekuye aya majwi abantu benshi barangije barayasiba. Godfather ngo rimwe aragenda ahamagara abantu ababwira ngo kuraho ayo majwi, kuraho ayo majwi, ariko reka mbabwire ngo iyo umuntu kuri space ya Godfather nta muntu ushobora kumubwira ngo kuraho iki kiganiro agikureho, nta muntu ushobora kugira ibyo ari byose. Rero jyewe Godfather uranabizi neza ko utari bumpamagare, kuko wigeze unkoraho ikiganiro igihe kimwe uravuga ngo ntabwo nguriya ntabwo ari pasiteri, mbobwo ntari pasiteri. Noneho rero reka gende kuri aya majwi yawe, ntabwo ariyo nagufashe, ntiwampamagaye ngo nkurikodinge, Mutesi Jolly ntiyampamagaye ngo murikodinge, mwese reka turekure amajwi hanyuma Uwiteka yiheshe icyubahiro. Turekure amajwi, Uwiteka yiheshe icyubahiro. Icya mbere, Jalasi TV, kwa Jalasi amajwi yari ariho 4000, yarageze mu 4000 na Jalasi yakuraho. Ntabwo nzi ubumwe bwa Jalasi na Godfather uko babigenje. Urumva Godfather yaragiye gucuruza space kugira ngo Mutesi Jolly amusabire amafaranga kwa Rugumi Saidi muri Tanzania, hanyuma yo guhemba Godfather kugira ngo abamamaze. Hanyuma jewe se nindamuka nkoze ikiganiro nkagikuraho, hari ubwo ndaza guhembwa nande? Ese Jalasi yahembwe nande? Jalasi ibyo byose yahembwe na Mutesi Jolly cyangwa se yahembwe na Godfather? Ese Bosco Empire we washyizeho icyo kiganiro ko nawe twakibonye amajwi yashyizemo, we ntabwo yagikuyeho. Karara ari we Clarissa, Clara TV show yari yayashyizeho amajwi yayakuyeho. Laira amajwi yari yayashyizeho yayakuyeho. Ese bayakuraho kubera iyihe mpamvu? Bayakuraho kubera iki? Hari n'izindi channel nagiye mbona zagiye ziyakuraho, ariko jyewe nta muntu twavuganye, ariko jyewe amajwi nanjye nayabonye gutyo, bivuze ngo rero ubwo uko nayabonye ni nako ngiye kuyarekura. Ntumbaze ngo nayakuye he, ntumbaze ngo byagenze bite, jyewe igikuru amajwi nayabonye. Harimo ngo na mwenyewe wa hano arabizi, mwenyewe wa hano arabizi, mwenyewe wa hano ubwo ngubwo sinzi uwo ari we, ni Mutesi Jolly umuzi, avuga ko mwenyewe yavuganye na Rugumi Saidi wa Tanzania, ngo ariko ikibazo ngo abantu bashobora kugira ngo Abatanzania bashobora kutabyakira neza bakamufata nka maneko, ibintu nk'ibyo. Rero ndagira ngo turebe ese ibintu nk'ibi bimeze bite, kubera yuko twebwe twese nta muntu umenya ubuzima bw'undi, nta muntu umenya ngo uyakorana na kanaka, nta muntu umenya ngo uyu nguyu anywera aha n'aha, nta umenya ngo uyu nguyu arya bigenze gute, uyu yambara bigenze gute. Rero urumva ko Mutesi yavuze ati babona nambaye ikanzu ya miliyoni Bakibaza ko nyikura hehe. So iyo kanzu ya miliyoni rero nanjye ndashaka kugira ngo YouTube channel nanjye mbashe gukora ku kwezi, nshobora kuba byibuze nakigurira kositimu, nshobora kuba nakigurira inkweto, nshobora kuba nakigurira isaha, nshobora kuba n'impeta ya saza nkajya gukoresha iyindi muri or cyangwa se muri zahabu, kugira ngo nanjye mpeshe agaciro urugo rwanjye n'umugore wanjye, mwereke ni madamu nanjye nambaye impeta nziza, muri cya gihe wanyambikaga impeta nanjye nabashije kwigurira impeta nziza y'igiciro cyiza. Mutesi Jolly yavuze ngo ese babona umuntu yambaye ikanzu ya miliyoni bakagira ngo ayikuye he? So reka tugende rero hanyuma, ariko aya majwi yo ndaza kuyasesengura, ndayasobanura no mu Giswahili, ndayatranslatinga mu Giswahili. Kwa hiyo wapendwa watazamaji mnaonitazama kwa channel ya YouTube Ikaze TV Rwanda, wala niseme Karibu TV kwa sababu kwa Kiswahili ni Karibu TV. Kuna msichana mmoja Mnyarwanda anaitwa Mutesi Jolly, waandishi wa habari, watangazaji wengi, waandishi wa habari wengi, watangazaji wengi wametangaza, wameandika, wamoja wameandika kwa Kinyarwanda, wengine wametangaza kwa Kinyarwanda, lakini nataka niwatangazie kwa lugha ya Kiswahili. Huyu msichana Mutesi Jolly alifanya kipindi, aliongea na mtu mmoja anaitwa Godfather, ni mtu ambaye anafanya vipindi huaga kwa space ya Twitter wala X na watu fulani fulani, lakini aliongea na huyu msichana Mutesi Jolly. Wakati walipoongea wakaongea, Mutesi Jolly akamwambia huyu Lugumi Saidi ni mtu gani? Akamwambia Saidi Lugumi ni mtu ambaye ana supply, ni mtu ambaye anapeleka bunduki wala silaha za bunduki Tanzania, kwenye vituo vya yani anapeleka bunduki. Yeye ni mfanya biashara wa bunduki, silaha za bunduki, ndiye anapatia bunduki jeshi la Tanzania, ndiye anapatia bunduki polisi ya Tanzania, anapatia bunduki jeshi la Kenya, nchi ya Kenya na nchi fulani fulani na kadhalika. Alafu lingine huyu Mutesi Jolly akasema ya kwamba, akamwambia huyu Godfather, huyu Godfather anaishi nchi ya Canada. Yeye huaga anapenda kufanya space kwa X, wala Twitter, ilikuwa inaitwa Twitter lakini siku hizi inaitwa X. Kwa hiyo huyu Mutesi Jolly aliongea mengi sana, kuzidi mengi sana, yani ukiona unaona kwamba kuna kitu fulani na kuingilia nchi kwa nchi, alikuwa anaingilia ingilia kwa huyu jamaa. Tena kuna mahali anaposema ya kwamba eti Lugumi Saidi aliongea na mwenyewe wa hapa, na mwenyewe wa hapa waliongea. Sijui mwenyewe wa hapa walioongea ni nani, sijui kama ni baba mkwe, sijui ni shemeji, sijui ni mfanyabiashara wa Rwanda, sijui ni mtu gani wa Rwanda waliongea mwenyewe wa hapa. Nyinyi mnaochambua, mnaofafanua, nyinyi mnaotazama, nyinyi mnaosikia, mnajua kusikia vizuri sana, mtajua mwenyewe wa hapa waliongea ni nani. Kwa hiyo sasa mimi sijui ni nani waliongea, aliyesema mwenyewe wa hapa waliongea, akasema lakini tatizo litatokea, watu wa huko sijui kama watakubali, watu wa Tanzania sijui watakubali, wataanza kujua kwamba mimi sijui kama hapa sijui kama hapa mimi nitatafsiri kivipi sasa, lakini ngoja kwanza nisikie, ngoja kwanza nisikie, alafu ngoja kwanza nisikie sauti hii ya ngoja kwanza nisikie.
Ndabizi ariko
Already ibi tuvuze birahagije, bireke biraza kugenda bizimya ibindi byose. Ninjya kuvuga icyo tugamije ntabwo kiri bube.
Hapa Mutesi Jolly anasema haya tumeongea anatosha, haya tuliyoongea anatosha. Huyu alikuwa anamwambia nani? Jolly alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anaongea na Godfather. Huyu Godfather ni mtu ambaye anafanya space kwa X, Twitter, mambo kama hayo, sijui kama na Instagram, sijui, sijacheki vizuri, lakini anamwambia haya tunayoongea anatosha. Kwa hiyo basi tuendelee na sauti hizi.
Urareka ubu uhinduke umucuruzi w'intwaro, ureba mpamvu nari ngashyizemo.
Ako se ngo hari icyo gatwaye burya kubwira abaturage ko bahita babonaho amafaranga y'imyenda yanjye ava?
Aha, Godfather akamuuliza Jolly Mutesi, Je, utaacha uwe mfanyabiashara wa silaha wala bunduki? Mutesi akamjibu Godfather, hako hakuna tatizo la hako watu kujua kwamba mimi ni mfanyabiashara wa silaha, sio shida, watakumbuka wala watajua ninatoa pesa za nguo zangu zinatoka wapi, pesa ninazonunua nguo za bei zinatoka wapi. Hebu tukaendelee, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Ariko kandi ariko se ubwiye n'ikintu ngiye gutangira, ariko ari byo ngiye gutangiriraho.
Iki?
Iby'imyenda ko ari byo ngiye gutangiriraho, wibwiwe n'iki?
Oya, mbabarira, bibaho.
Oya, ni byo ngiye gutangiriraho, ukuntu ukavuze niko kazi.
Mujye mubona umuntu yambara ikanzu ya miliyoni, mwibaza aho ibintu biva.
Ese ko bivuga je ko nzi ko utahanyura, ibyo ngibyo byo bikaza kumara iki? Ari
Ntabwo nyine
Huyu msichana Mutesi Jolly anasema mkiona mtu amevaa kanzu ya milioni 1 mkumbuke kwamba naitoa wapi. Mkiona mtu amevaa kanzu ya milioni 1 wala nguo ya milioni 1, gauni kanzu ya milioni 1, mjue ya kwamba, mjiulize, je, hii kanzu ya milioni 1 naitoa wapi? Hebu tukaendelee. Huyu Godfather alikuwa amemwambia sasa, mbona nilikuwa nataka nianzie kuhusu nguo. Haya, tukaendelee.
urumva ntabwo twakora mu buryo batabona ko twabivugaye.
kureka nze nkubwire. Oya, yego, reka nta kubivuganaho nawe.
Yewe ngibyo nta kibazo mfite we ko wabivuga ugasa nk'uquestioninga generally, ariko abantu bakamenya ingufu afite mbere na mbere. Reka noneho iwacu baranamuhamagaye, baramushaka, yivuganira na mwenyewe, baramuhamagara.
Yewe, ngiye kumanza mugire igitangaza.
Aha. Anasema hivi eti kwetu walimuita, hapa kwetu walimuita, wakaongea na akaongea Lugumi, kwetu waliita Lugumi, akaongea na mwenyewe, sijui mwenyewe aliongea ni nani, sisi hatujui, hatutaki kuongea ni nani waliongea, hatutaki kujua nani mwenyewe aliongea naye, lakini anasema hapa kwetu walimuita, anasema kwetu walimuita, akaongea na mwenyewe akasema, wewe pitisha habari, pitisha kipindi cha habari ili kusudi watu wajue nguvu Lugumi alizonazo, wajue kwamba ni mwenye pesa, wajue kwamba ni mtu mkali sana, wajue kwamba Lugumi ni mtu asiye wa kawaida, mambo kama hayo. Wao watu wajue kwamba ana nguvu nyingi sana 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 tena sana. Kwa kweli nikiwaambia huyu Lugumi ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye pesa, ni mtu ambaye anaongea na watu, ni mtu ambaye anashiriki na watoto mayatima, watu fulani fulani. Mu by'ukuri hano Mutesi yari yaravuze ati icyo nshaka ni ukugira ngo abantu bamenye ko afite imbaraga, bamenye ko afite ingufu nyinshi, bamenye ko ari umuntu uzwi cyane, bamenye ko ari umuntu udasanzwe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Hanyuma rero sasa ibi bintu ndagira ngo tugende. Godfather yari arimo arakorera amafaranga. Mutesi Jolly yahamagaye Godfather kugira ngo, kubera ko Godfather ari umuntu wo kuri space ikurikirwa n'abantu benshi batandukanye, kugira ngo amukorere publicité, akore publicité Lugumi Saidi, kugira ngo abantu bamenye yuko ari umunyamafaranga, ari umuntu umwe, ari mwenye mari, ari umuntu udasanzwe, ari umuntu usupplyinga imbunda cyangwa se intwaro muri Tanzania, muri Kenya no mu bindi bihugu. Reka twumve Mutesi Jolly araje abisobanure mubyumve neza cyane.
Reka manze ngira, ndabizi ubu ibyo urimo ndabizi. Mafi ariko yanakurongora kandi akurongora se bitwaye?
Ntabwo twarongorwa nonaha gutyo.
Ngize amahirwe ariko uriya mwana nawe uriya mutwe bari ari mubi, ni uko ari intuza
Ni story gusa nashaka.
ni uko amaze kabiri, ariko nta gicyo atwaye, areka.
Aha. Godfather abwiye Mutesi, Godfather amemuuliza, amemwambia Mutesi Jolly, nenda Lugumi akakuowe uwe mke wake.
Mutesi Jolly akamjibu Godfather, sitaki kuolewa sasa hivi. Hatuwezi kuolewa sasa hivi, kwanza tukafanye biashara ya silaha, mambo kama hayo. Mutesi Jolly amekataa kuolewa na Lugumi sasa hivi, akasema kwanza pesa mbele. Haya, tuendelee.
None se reka ifaranga nta kibazo. Nizere ko imodoka iri aha ngaha nzayibona. Kurambwira turabikora kariya kadamu ndetse kuzana imodoka kuri profila.
Godfather banditse muginga.
Kuri kwimana. Reka njye gufata afata, ariko nyine hari ahantu badafata. Reka mfatafate, reka mbitagata, mbigire ibitagatifu.
Ibyo bitagatifu nta kundi, ibyo ikibazo kiri gato.
Reka mbigire
Godfather abwiye Mutesi Jolly ati reka mbigire ibitagatifu, bitagatifuze, atari ko hari abantu badafata, atari ko reka mbigire ibitagatifu nta kundi. Mutesi Jolly aramusubije ngo bigira ibitagatifu nta kundi nyine, ibya ikiboze irakirigata. Wabyumvise neza? Mubyumve neza, bitagatifuze ibya ikiboze irakirigata. Aha mbibutse ko Mutesi Jolly ku gihe yatangaje ko abantu barimo barakora inkuru, ibi bintu na byo turaza kubigarukaho mu gusoza. Kwa hiyo Mutesi Jolly na Godfather akamwambia Mutesi Jolly, ngoja nivifanye vitu vitakatifu ili kusudi kama vilikuwa vyeusi nivifanye vyeupe. Lakini Mutesi Jolly naye akamjibu, vifanye vitakatifu, vifanye vyeupe, visiwe blaka, wewe kavifanye vyeupe, kwa sababu ukizaa, kwa sababu ibya ikiboze kwa Kinyarwanda, ibya ikiboze ubwo ni kama kwa mfano ng'ombe, ni kama ng'ombe ikizaa, ni kama mtoto wa ng'ombe, ni kama ng'ombe ikizaa ng'ombe, ikioza, ikizaa ng'ombe, ikioza ng'ombe ambayo imeoza, ni ng'ombe, ng'ombe ni ng'ombe, ni mtoto wa ng'ombe, kwa sababu ng'ombe imezaa ng'ombe, lakini ng'ombe imeoza. Kwa hiyo ibya ikiboze irakirigata. Ni kama hivyo ng'ombe uzaa ng'ombe ameoza, lakini hii ng'ombe inaweka ulimi kwa yule mtoto wa ng'ombe. Hapo sasa ndipo nafikiri nikimaanisha ndivyo Jolly amemwambia Godfather. Hanyuma mu Kinyarwanda ibyaye ikiboze irakirigata, iyi nka ibyaye inyana yabyara ikimasa, iyo ibyaye iboze uko biri kose inka irigata iyayo, nubwo yabimeze nabi, nubwo yabinuka, nubwo yabimeze gute, irayirigata. Mu yandi magambo Godfather na Jolly ni abantu ni agati gakubiranyije, ahubwo tukibaza ngo aya majwi yasohotse ate, aya majwi yabacitse ate, aya majwi yagiye hanze gute, ibintu nk'ibyo. Aha rero ndagira ngo abantu mubyumve neza aho bituruka. Abantu bishakira hiti, izi nizo bita pranka. Ushobora no gusanga urukundo rwa Mutesi Jolly na n'umugwizatunga Lugumi Saidi rutarimo, ahubwo harimo icyo bita kwamamaza Lugumi Saidi, ariko akaba yanyuze mu nzira yo kumwamamaza nabi ndetse no kuvuga rimwe na rimwe ibi byaba ibyaba bitavugitse. Hanyuma rero tukomeze tugende.
bitagatifu, ariko Jolly we ndafata ngiye kumugira umutagatifu, ngiye kumugira akasamutwe.
Batumugire umutagatifu nawe, kuko nta mutagatifu uhari. Ni akasamutwe kandi ntabwo ari byo duhimba.
Oya, ni ukubivuga tukabibwira abantu. Reka mbikore, reka nze
Huyu Godfather akamwambia ngoja nimfanye mtakatifu, alafu Jolly akamjibu huyu Lugumi Saidi, mfanye mtakatifu ni vitu ambavyo vipo, maneno yapo, tunaongea maneno yapo, tunaongea vitu ambavyo vinajulikana, ni vitu vinaeleweka, ni vitu ambavyo watu wanatazama, wanatazama na macho yao, wanasikia na masikio yao, macho yao wanatazama. Ni mambo yapo, sio mambo ya kuta, sio mambo ya takataka, sio mambo ya kuokota okota, ni mambo yapo. Wewe kamfanye mtakatifu Lugumi kwa sababu ni mfanyabiashara mkali sana kwa silaha, wewe mtakatifuze na baadaye utapata kakitu ka pesa. Haya sasa tuendelee.
ncomeke n'akaguru.
Urumva ubuti ari mu bucuruzi.
Bw'imbunda, asupplyinga imbunda muri Kenya, akorana n'Uburusiya, akorana n'Abayisiraheli, asupplyinga ni we ufite isoko ry'imbunda ya gisirikare na polisi muri Tanzania. Ni ibintu bihari, by the way, na iyo article irahari.
Mutesi Jolly kamwambia Godfather huyu Rugumi Saidi ni supplier wa silaha za bunduki nchi ya Tanzania, polisi na jeshi la Tanzania. Ni supplier wa bunduki silaha jeshi la Kenya pamoja na polisi nafikiri Kenya. Ni supplier anatumika pamoja na Urusia kwa yule rais wa nani wa Rusia. Ni mtu ambaye anakuwa na mahusiano ya watu ana mahusiano na serikali ya Tanzania kuhusu supply ya nani ya kuhusu kuwapelekea silaha. Ni mtu ambaye ana mahusiano katika nchi ya Kenya kuwapelekea silaha. Ni mtu ambaye ana mahusiano na Rusia kuhusu silaha. Ni mtu ambaye ana mahusiano na nchi fulani fulani kuhusu silaha. Kwa hiyo Mutesi Jolly anasema wewe kamweke matangazo, toa matangazo watu wote wajue Rugumi Saidi, kwa sababu ni mtu mwenye hela sana na ni mtu ambaye ni mtu mfanyabiashara sana katika nchi ya Tanzania, ni mtu ambaye anaeleweka sana. Kwa hiyo ngoja tukafuatilie tusikie linalotokea tena.
Urumva, ikintu gihari kuba umukobwa wacu yabonye umubillionaire, ni ikihe kibazo cyaba kibirimo? Ahubwo uvuga uti: "Jolly, waje ukabitubwira, ukatwemerera uyu mugabo ko afite imbaraga, ikibazo cyaba gihari ni ikihe?"
Ese kubivuga Jay, ko nzi ko utahanyura, ibyo ngibyo byo bikaza kumara iki?
Ntabwo nyine turumva, ntabwo twakora mu buryo batabona ko twabivuganye.
Ariko reka nze nkubwire. Oya, yego, reka nta kubivuganaho nawe.
Yewe, nk'ibyo nta kibazo mfite we ko wabivuga ugasa nk'uquestioninga generally, ariko abantu bakamenya ingufu afite mbere na mbere. Reka noneho iwacu baranamuhamagaye, baramushaka, yivuganira na mwenyewe, baramuhamagara.
Yewe, ngiye kumanza mugire igitangaza.
Ibyo ndabizi 100%. Niyo mpamvu ibyo ni ibintu bazi bo, ahubwo mu mutwe wabo amahirwe bafite. Ahubwo avuga ngo iwabo muri Tanzania bose ngo baraza kubyemera, ntabwo baraza kumushyiraho pressure kuri njyewe, kuko bazagira ngo ni icyitso. Icyo ni cyo kibazo gihari, kuba byamenyekanye hakiri kare.
None umva rero nkubwire, uretse gato, kubera iki nuza kureba ukuntu ikiganiro cyagenze bimeze neza nyuma, kubera iki udashobora kuza hano ukaza watse ukavuga ati "Uri muzima, umpinduye umucuruzi w'intwaro?" Uvuga ati abantu bari kwandika ibintu bitandukanye, ndabizi ushobora
Yes, hapa sasa sijui kama nata hano masobanuro cyangwa mpihorere. Masobanuro cyangwa mpihorere. Hapa sasa Mutesi Jolly kamuuliza Godfather, sorry, Mutesi Jolly kamwambia Godfather hata kwetu walimuita akaongea na mwenyewe. Nani aliye wa kina nani waliomuita wakaongea na mwenyewe? Hatujui sisi wenyewe, mwenyewe waliongea hatujui ni nani, kwa sababu ila tu akasema hata kwetu walimuita akaongea na mwenyewe. Tatizo lililopo Tanzania ni moja. Hapa sasa sijui Godfather unapenda nchi. Sitaki ko Godfather, sinzi rwose ibi bintu wakoze ntabwo ari byo, ibi bintu wakoze ntabwo bimeshe, ibi bintu wakoze ntabwo aya majwi, hari ibintu ntashaka no kuvuga cyane, ntashaka kuvugaho byinshi, ariko kandi ibi bintu ntabwo ari byo. Sasa kwa hiyo nataka niwaambie hebu tukaendelee.
kubivuga neza ukagakubitamo.
Oya, ninjya kuvuga biraha, Godfather, kandi nawe urabizi already ibi tuvuze birahagije, bireke, biraza kugenda bizimya ibindi byose.
No, ndabizi, ariko
Ninjya kuvuga icyo tugamije ntabwo kiri bube.
Urareka ubu uhinduka umucuruzi w'intwaro, wariyo mpamvu nari ngashyizemo.
Ako se ngo hari icyo gatwaye burya kubwira abaturage ko bahita babonaho amafaranga y'imyenda yanjye ava?
Ako kantu. Ariko se ubwiye n'iki ibintu ngiye gutangira, ariko ari byo ngiye gutangiriraho?
Iki?
Iby'imyenda ko ari byo ngiye gutangiriraho, bibwiwe n'iki?
Oya, mbabarira, bibaho.
Oya, ni byo ngiye gutangiriraho, ukuntu ukavuze niko kaza.
Mujye mubona umuntu yambara ikanzu ya miliyoni mwibaza aho ibintu biva.
Abafeministe bamaze guteramo agatebe. Bye bye, inshuti yanjye. Ndabizi, ndabizi, ndagushumika. Icyo ngicyo ubonye biri ngombwa, ukabona biri ngombwa, wahita unyura hariya kuri.
Ndakubwira wereka nanjye neremo agatebe.
Aha. Naam, wapenzi watazamaji wa lugha ya Kiswahili, huyu ni msichana Mnyarwanda, msichana mrembo, msichana mzuri sana, msichana ambaye ana yani ukimtazama kwa uso, ukimtazama kwa macho, ukimtazama kwa msimamo wake, ni msichana mzuri sana, tena msichana mrembo. Lakini tatizo ni moja nimesikia. Tatizo nimesikia yeye amejitafutia soko la kumweka social media. Amejitafutia soko la kumweka kwenye matangazo, amejitafutia soko la kumweka hadharani, amejitafutia soko la kumtangaza kabisa kwamba yeye anataka kuolewa na mfanyabiashara mkasa. Tatizo ni moja. Hebu watangazaji mkiwa Tanzania, watangazaji, waandishi wa habari mbalimbali, naomba muniandikie, mniambie Saidi Lugumi ana mchumba, Saidi Lugumi ana mke, Saidi Lugumi alioa, aliachana na mke. Saidi Lugumi bado kijana. Saidi Lugumi mtu gani hapo Tanzania? Kwa sababu kuona kwamba ni bilionea tunaona, ila tu tatizo lililopo ni moja. Je, kweli yuko kwenye upendo na huyu msichana? Kweli yuko kwenye mawasiliano na huyu msichana? Kweli yuko kwenye mahojiano na huyu msichana? Kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu anaweza kusikia alafu wewe unaweza kujiwaza katika kichwa chako. Kwa sababu mimi nichitazama huyu msichana nikisikia maneno aliyoongea na huyu jamaa Godfather kutoka Canada. Godfather ni mtu ambaye anafanya vipindi kwa space ya ex Twitter mbalimbali. Watu wengi huaga wanaitika, watu wengi wanaitika, viongozi wanaitika kwa space yake mmojawapo, yani watu mbalimbali sana wanaitika, lakini tatizo ni moja. Yeye tumesikia ya kwamba amepewa kipande, wala amepewa kazi ya kusambaratisha huyu msichana Mutesi Jolly ili kusudi julikane ya kwamba yuko kwenye mawasiliano na huyu mfanyabiashara wa silaha Tanzania. Sasa hii itakuwa nini? Kwa hiyo napenda watu wasikilize vizuri. Napenda watu Wanyarwanda ambao mnasikiliza vizuri, mkasikilize hii sauti, msikilize hii voice walio wakati Godfather alikuwa na mhoji kwa kipindi walichofanya, ila tu hawakuweka hadharani. Godfather alikuwa anataka ajue ataongea nini, akifika kwa space ataongea nini. Je, ni vizuri mtu ajilete kwa space? Ni vizuri mtu ajilete katika YouTube channel? Ni vizuri mtu ajiweke hadharani ili kusudi wamuongee vizuri? Kwa nini wewe? Mungu alikubariki, Mungu akakupa uzuri, Mungu akakupa neema, Mungu alikupatia neema yake. Neema ya Mungu inatosha, uwepo wa Mungu unatosha Jolly. Uwepo wa Mungu unatosha katika sura yako, uwepo wa Mungu unatosha katika elimu yako. Si vizuri utafute mtu akuweke hadharani eti nenda kaongee kwamba mimi nitakuwa mke wa tajiri fulani. So mimi nasikia sijui kabisa, sijui kabisa kuna hilo ni tatizo mojawapo ambalo mtu anaweza kujiuliza. Kwa hiyo nataka nikampigie mtu mmoja nikamuulize, je, nikamuulize anavyosikia kuhusu Ngoja nikampigie Jalas TV nikamuulize, je, kwa nini umetoa kipindi? Umepewa ngapi wewe? Mbona nimesikia Godfather watampa pesa, wewe utapewa pesa ngapi? Jalas TV. Nikamsikia Jalas TV. Tutabadilika tufanane. Yes Jalasi.
Yes.
Uraho neza?
Fresh.
Ndi mu kiganiro ku Ikaze TV. Ngize gutya mbona ikiganiro cya Kasamutwe cy'amajwi ya Jolly na Godfather ugikuyeho. Konzi neza ko inyama y'ubwoba utajya uyigira, kereka ari ikibi ko nta bibi birimo. Kuki wakuyeho ikiganiro twari twakunze?
Oya, nta nyama y'ubwoba, ibyo ntabwo ari ibyo wabyivugiye. Birankanze na byo. Ubwoba nta muntu utabugira bro, ubwoba nta muntu utabugira, ariko ntabwo mbikoze kubera ubwoba. Namenye nyine ko ba nyir'amajwi, amajwi yasohotse nta ruhare babigizemo, barabinsaba, kandi nzi ko mu mwuga habamo flexibility. Ibintu byose ntabwo ari ngombwa ngo upeze ugorane. Niba ari ibintu bibasebya batishimiye kandi ari ba nyir'ubwite, ntekereza ko nta mpamvu igoye. So rero nivuganiye na ba nyir'ubwite bavuga muri ayo majwi bose, numva ntabwo bari d'accord n'amajwi
Iyo ugiye kubona Godfather na Jolly, Jolly byari bikwiye ko yisabira Godfather kugira ngo amwamamaze ko azarongorwa n'umukire witwa Rugumi Saidi wa Tanzania.
yakuraho. Pardon?
Iyo ugiye kubona nk'umunyamakuru w'umwuga ubimenyereye ubizobereye, birakwiye ko Mutesi Jolly ari kwishakira isoko ryo kugira ngo Godfather amwamamaze, kugira ngo amushyire kuri space avuge yuko azarongorwa na Rugumi wa Tanzania.
Ntekereza ko ari na yo mpamvu nyine yatumye nabo bashyiramo effort muri ayo majwi, kuko nabo bari babizi ko ibyo bakoze atari byo. Ikindi, inkuru ntizigurwa, inkuru ntizigurishwa, niko nzi mu mwuga bikorwa, ariko murabizi ko imihanda yahinduye ibintu.
Yego.
Ikirenze kuri ibyo ngibyo, naba ngiye kwinjirira abantu bitewe yaba Jolly afite ibyo ashaka, Godfather nawe afite mission yamuzanye, buri wese buriya aba afite ukuntu akora ibintu bye.
Yego.
So rero ndumva icyaba gisigaye ahubwo twazamenya ngo ko numvise avuga imodoka yayimuhaye.
Harimo n'amabanga menshi yo mu bihugu ukuntu numvisemo.
Yakomeye cyane, numvise ngo hari nabo bavugishije batavugwa.
Mwenyewe ntabwo tuzi uwo ari we, twebwe ntabwo tumuzi, ariko ba nyir'ubwite nibo bamuzi.
Buriya ni mwenyewe nk'uko babivuga.
Mwenyewe bisobanura nyir'ubwite.
Ubwo ni uwo kabisa.
Mu Giswahili kwa katika lugha ya Kiswahili mwenyewe ni nk'ubu ndamutse mfite ikintu ngukeneyeho ntabwo nanyura ku mukozi wawe, navuga ngo nshobora kuvuga ngo nimepitia mwenyewe, Jalasi mwenyewe.
Okay.
Sasa Jalasi, mimi niko kwa kipindi cha Kiswahili nafafanua Kinyarwanda naweka kwa Kiswahili ili kusudi wa Tanzania ambao walikuwa hawajui kwamba Lugumi Saidi hana uchumbiano na mtu yoyote, kwa sababu kuna chano moja ya Tanzania inaitwa Ayo TV. Mtangazaji mmoja alimtembelea Lugumi Saidi akamuuliza, je, una rafiki? Akajibu kwamba hana rafiki. Akasema rafiki yangu ni mama mzazi alifariki. Rafiki yangu mwenye wengine ni hawa watoto ambao nalea, watoto ambao wanafika 700, anawalea kabisa, ni tajiri, inawezekana huaga. Yani ukiona katika video zake ni mtu tajiri yule jamaa.
Lakini ni yeye aliandika kumaposte ya yule Jolly, si kweli?
Sijui kama ni kweli wala sio kweli. Nimejaribu kutafuta mtangazaji wa Tanzania wa Global TV Tanzania, nikaongea naye akaniambia kwamba yuko shuleni.
Sumuulize basi.
Nataka nimuulize, nitamuuliza kwa sababu sijui yeye jamaa amesema kwamba hana mchumba.
Mtangazaji amemuuliza, je, kuna wakati utakuwa na mchumba? Akasema ye, nitakuwa na mchumba lakini si sasa, labda mitume na manabii watabiri, kwa sababu mitume na manabii, unasikia hapo mitume, unaisikia ye intumwa.
Hey.
Ni lazima mitume na manabii watabiri, hapo ndipo atakuwa na mchumba. Mchumba inamaanisha nini? Mchumba inamaanisha kwa Kinyarwanda wanasema ni bwo azagira fiyansi. Aba intumwa n'abahanuzi nibabisengera bakabimubwira, Imana ikabimufataho, ni bwo azagira umufiyanse. Aha rero tukibaza ngo ni fiyanse wa Mutesi gute amaze ukwezi kumwe akoze ikiganiro avuga ko nta nshuti agira?
Ntabwo twamenya, ariko urumva icyo nari navuze nti si wowe wagiye wiyandikira se ziriya commentaire ku maposte ya Jolly agaragaza ko ari umugore we n'ibiki? Ntabwo ntekereza ko babahakingiye icyarimwe, kuko Jolly avuga ko yahakinzwe, ngo n'uriya we yarahakinzwe. Noneho duhite tubona banambaye ibisa, duhite tubona n'iki n'iki, mbese harimo akantu tu connexion hari irimo mu buryo tutazi. Kandi mu metero Karegeya yari yateye, kugira ngo wabyumvise, yavuga ati kuri buri ruhande hari inyungu runaka. Ari umugabo ashobora kubivuga kubera ayo ashora muri Jolly, akavuga ati abandi bose babimenye ko ari we wanjye.
Yego.
Jolly nawe ashobora kubihisha bitewe na profile ye, akavuga ati uwo ni we tati yanjye iki. Wumvise muri ya majwi ko hari aho yabivugaga ati igihe cyo kurongorwa ntikiragera.
Yego.
So rero nta ibyo ni ibintu twategereza tukareba, ariko havuzwe byinshi, abasipekeraga ko n'ubukwe bwabaye, ni byinshi cyane.
Nusoma inkuru iri ku Gihe yanditse Mutesi Jolly aravuga ngo abakomeza kumuvugaho ibintu n'umugwizatunga wa Tanzania, hari ahavuga ko bitari byo ibyo abantu barimo barandika. Amajwi twumvise yishyiriye hanze na Godfather avuga yuko yahaye ikiraka Godfather ko yamamaza Jolly n'uriya mugwizatunga wa Tanzania, kwa supplying intwaro Kenya, Tanzania, akorana n'Uburusiya n'ahandi. Ibi bintu urabyakira ute mu gihe Jolly ubwe aho ntibigaragara ko ashobora kuba yabeshye umunyamakuru wo ku Gihe, aca inyuma ruhinga nyuma kwa Godfather mu gihugu akagaragaza ko ibintu atari byo?
Nyine uko bimeze ntabwo ngiye navuga ngo ndabyakira nte, kuko sinjye biriho cyane,
Yego.
ariko nanone nk'umuntu ukurikira ibiba bibera muri industry hari icyo biba bitweretse. Buriya nanone niba umuntu ashobora kwigura kugira ngo bamuvuge neza, ntekereza ko ubwo ngubwo ugura cyangwa se uwigura cyangwa ugurisha ashobora no kubikora mu buryo bubi, kuko iyo byinjiyemo iyo nzira ibintu byose biba bishoboka.
Yego.
Ikindi kandi regulation ku itangazamakuru naryo isigaye igoye, kuko urumva nta nese Godfather uramubariza he koko?
Ikibazo gihari ni kimwe, Mutesi aza mubariza Jalas TV, ubyuka mu gitondo ujya gushaka uburyo inzu wabona umufuka wa sima, wabona amabati, wabona uburyo umukozi wo mu rugo yishyurwa, uburyo umwana ajya ku ishuri. Umuntu agukujeho ikiganiro nk'ubu ukongera ugakora ikindi akakigukuzaho, mu gihe wavuga ko yambara ikanzu ya miliyoni, abantu bagomba kumenya aho akura ikanzu ya miliyoni aba yambaye. Ibyo bintu urabifata ute, urabihuza ute Jalas?
Oya, ntabwo ndi bubihurize, kuko njye nakubwiye ngo mu bundi buryo bwa kinyamwuga abantu bavugwa mu nkuru, iyo bakoze intervention ku nkuru bakavuga bakareactinga, umuntu muri umuntu ashobora no kukubwira ati reka nze ntange verisiyo yanjye.
Yego.
Umuntu ashobora kukubwira ati se ibi bintu ko binsebya, biri bunyandurize izina nyine.
Umuntu ya
Ubwo ninjiye muri etike z'itangazamakuru.
none se aramutse avuganye nawe?
Icyo nshaka kubwira, gusiba ni ikindi kintu cyo ku ruhande, ariko kitakuraho ubumuntu.
Yego. Yego.
Ubumuntu ni bwo bwa mbere. Uruganda tubamo ni rutoya. Ikindi buriya pasiteri, buri muntu agira uwa gatandatu we.
Yego.
Iyo mu wa gatandatu w'umuntu ugeze, ntabwo uba ugomba guhita ufatirana ngo umurimireho itaka. Ubwo nyine uwa gatandatu wabo wageze, urumva ko ibintu byasakaye. Uwacu nawe nugera ubwo ngubwo, reka twizere ko bazadushyirira imiyaga.
Godfather ni umuntu ukunda gukubita abantu hasi akabandagaza. Nanjye ubwanjye yaravuze ngo sindi pasiteri nkaho yanyimitse. Jyewe rero aya majwi ngiye kuyarekura rwose, cyakoze urwego rubifitiye ububasha, kuko jye singenzurwa na RMC nk'uko ugenzurwa na RMC.
Jewe ndi wo ku mihanda, twebwe turi abanyamihanda, bayitumba turi abanyamihanda. Ku mihanda rero ni ho twanduruye aya majwi.
None se ntugenzurwa na RGB?
RGB, RDB niyo tugenzurwa na RGB, ntabwo ari RGB.
Nari nzi ko amatorero n'amadini biba muri RGB.
Oya, none se ntabwo ndimo ndavuga nka pastor, ndimo ndavuga nka Niyonzima Claude, je ndi mu kiganiro. Aha ngaha ndimo ndashaka ibirayi, ndimo ndashaka views, nshaka ibirayi.
Ntaho bihuriye n'ijambo ry'Imana.
Ijambo RGB ni mu rusengero bararufunze bitewe n'uko ari byo ndimo ndashaka amafaranga yo kuzuza ibisabwa. Ku mihanda ni ho natoraguye amajwi, Godfather na Jolly bayajugunye ku mihanda, turatoragura puberi rero zitoraguye ku mihanda bazijyana Induba. Unasikia?
Nasikia kaka.
Ubwo rero ntabwo umuntu yabasebya kereka umuntu abyikuriye mu kanwa akabasebya, ariko ubwabo babyivugiye miliyoni, ikanzu ya miliyoni, bitangaze, tera agatebe, ubuse ntiwaza ukaza kuri ntuze ati ndaje, ati tekinike diru kwaje kwa pra kwa frani. Ibyo byose byavuzwe na Jolly na Godfather. Urumva?
Asante Kro, asante.
Umunyarwanda yaravuze ngo voka y'imbwa ihanuka ihiye. Wo ni umugani abanyarwanda baciye ko voka y'imbwa ihanuka ihiye.
Bamennye umuceri.
None
Munyanyagize.
urumva ariko jewe se nta muri bose nta n'umwe mvugana nabo. Nta n'umwe mvugana nabo, abantu bari mu rwego rwo hejuru, abantu b'abakire, abantu batavugana natwe, abantu bataduha ibiganiro rwose, twebwe twitoraguye ibyo bataye, bajye bihangana twiriwe utuvungukira twabo.
Ngayo nguko.
Urakoze cyane, ngushimire Jarasi.
Asante Musa.
Na wewe pia siku njema.
Siku njema kaka.
Mchana mwema bwana. Uyu ni umunyamakuru wa Jalas TV, ni we munyamakuru wa Jalas TV. Uyu munyamakuru rero yari yashyizeho amajwi ya Mutesi Jolly ndetse na Godfather, aho bavuzemo ibintu byinshi bitandukanye. Uyu ni mtangazaji wa channel, YouTube channel inaitwa Jalas TV. Ni mtangazaji mzuri sana, anaitwa Jalas. Ndiye tulikuwa tunazungumza kwa sababu alikuwa ameweka sauti ya Godfather na sauti ya Jolly wakati walipokuwa wanazungumza kuhusu kupitia simu, mmojawapo akarekodi, mmojawapo akachukua sauti ya mmojawapo akairekodi kwa ili kusudi Godfather achinjia space wala Twitter, alafu arudilie yale maneno ambayo Jolly amemwambia, lakini angechambua wala kachagua mmojawapo. Angeuliza watu, je, mnajua Jolly ni mke, ni msichana anataka kuolewa na mtajiri, na tajiri mmoja wa Tanzania anaitwa Lugumi Fred. Kwa hiyo mnaonaje mambo kama hayo? Je, mkiona nguo zake anavaa nguo za milioni 1 ya Rwanda, nyinyi mnajua pesa anazitoa wapi? Mambo kama hayo. Lakini niwaambie ya kwamba Mnyarwanda mmoja alikata mthara akasema kwamba vokedo ya umbwa inahuaga inashuka wala inateremushwa na kuwa imeiva. Voketo ya umbwa inateremushwa na kuwa imeiva. Kwa hiyo nataka tuone sasa, nataka tuone je, imekuwaje? Waandishi wa habari wa Tanzania wanasemaje? Waandishi wa habari wa Tanzania, nataka nimtafute mwandishi wa habari wa Ayo TV tuongee. Nafikiri sijui kama ametoka chuo cha university, alikuwa ameniambia ya kwamba yuko shuleni. Mambo kama hayo. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nampigia mtangazaji, mwandishi wa habari Tanzania, nampigia ili kusudi tuzungumze naye. Sijui kama ametoka shuleni, alikuwa ameniambia kwamba yuko shuleni, akitoka shuleni tutazungumza. Kwa hiyo na ni mwandishi wa habari ambaye anamjua Lugumi Saidi, na walifanya habari naye, walifanya kipindi naye. Nilikuwa nataka nimuulize kuhusu huyu mtajiri, huyu mfanyabiashara, huyu bilionea wa Tanzania, ili kusudi nasi tujue kwamba tunafanya kipindi na mtu gani, ili kusudi tujue kwamba huyu ni mtu gani. Mambo kama hayo tuzungumze mawili matatu, ili kusudi tuingie katika ujumbe huu. Hebu tufuate tusikie. Huyu naona bado hajatoka. Kamtafute mwingine, nikamtafute mwingine, nikamtafute mwingine ili kusudi ni Mtume, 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 hujambo?
Mimi ni mzima kabisa, sijui wewe huko uliko Kigali, Rwanda.
Mimi sisi Rwanda hatujambo, tunamshukuru Mungu, tunamwabudu kwa neema yake.
Amina, karibu.
Asante sana baba. Sasa hivi nimekaa mbele ya kamera.
Ndiyo.
Kwanza nataka nikupe muda ujitambue we mwenyewe ili kusudi nisikuongelee na wakati wewe ni mtume wa kimataifa tena nabii tena Mtanzania halisi mwenyewe mzalendo Mtanzania. Karibuni tena katika Ikaze TV Rwanda, wala Karibu TV, kwa Kiswahili ni Karibu TV, kwa Kinyarwanda ni Ikaze TV. You are welcome TV, welcome TV kwa Kiingereza.
Sawa sawa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Apostle Claude Niyonzima
Amina.
uliopo hapo Rwanda, Kigali,
Ndio.
kwa baba yetu Rais Paul Kagame.
Yuyu ni mzee wetu, baba rais wetu wa Jamhuri ya Rwanda, tunampenda sana.
Amebarikiwa. Mimi ninaitwa Askofu Mtume Bethania Simoni,
Amina. Ndio.
ninaongoza kanisa la Neema ya Kitume, kwa Kiingereza inaitwa Apostolic Grace Church hapa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninayo furaha kubwa
Ndio.
kwa wewe kuniunganisha na TV yako
Asante.
kwa yale unayotaka niseme. Karibu.
Karibu tena. Bwana Askofu Bethania, kuna mtandao mmoja wa Tanzania ambao unajulikana sana unaitwa Ayo TV wala Mnyindani na Goropo TV.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja nimemuona, wanasema ni tajiri, mfanyabiashara wa silaha mkubwa sana, anaitwa Lugumi Saidi. Mtangazaji amemuuliza, je, una mchumba? Akasema sina mchumba. Akamuuliza kuna wakati utatafuta mchumba? Akasema ndiyo, lakini mitume na wanabii wakiomba nitamtafuta. Kwa mitume na kinabii, na wewe ni mtume, wewe ni nabii. Uko tayari kuombea Saidi Lugumi ili kusudi akaowe, akapate mchumba?
Huyo Lugumi nimekuwa namsikia sikia, lakini kimsingi simjui kwa undani.
Ndio.
Lakini mimi kama askofu na mtume na nabii, iwapo anahitaji maombi akinitafuta nitamuombea, kwa sababu kwenye nchi huwezi ukawa unatembelea kila mtu unamwambia njoo nikuombee.
Ndio. Ndio.
Kuna maombi ya pamoja, tunaombea nchi nzima, lakini kama mtu binafsi anahitaji maombi anaweza kunitafuta na ukampatia namba zangu.
Ndio. Kwa kweli na nimefuatilia kipindi hicho alichofanya, amemaliza mwezi mmoja. Ni kipindi alichoongea na mtangazaji, mwandishi wa habari, akamuuliza kwa nini, akamuuliza una rafiki? Akasema sina rafiki, rafiki angekuwa mama mzazi lakini alifariki. Rafiki ni hawa watoto nilionao ambao nalea, watoto ambao wanafika 700.
Akasema kuhusu mchumba, mitume na wanabii wakiniombea na Mungu akawaonyesha kwamba ni lazima nipate mchumba, nitachumbia mchumba Mungu atakayenipatia. Kwa nini usiwahi kutafuta tajiri huyo ili kusudi mwambie niliona kipindi chako, nitakutumia hicho kipindi, niliona kipindi chako, muda umetimia. Amesema kwamba na umri wa miaka 51, mwambie muda umetimia ili kusudi uoe.
Ndiyo, yani mimi nimtafute yeye?
Kwa sababu Yesu alikuja kutafuta kondoo na wewe ni mtume tena, wewe ni mwinjilisti, ni mtume, ni nabii.
Hapana, mimi unaosema ni sawa, lakini hapana, kwa sababu siwezi nikamtafuta mtu tajiri kwa sababu anahitaji kuoa nimuoe, nimuombee aoe.
Ndio.
Mimi anapaswa kunitafuta kwa sababu si tunaombea matajiri wengi, hata sio yeye.
Ndio. Ndio.
Kama tunaweza kuombea rais wa nchi ambaye ndio raia wa kwanza kwenye nchi, raia namba moja, tunamuombea.
Raia namba moja.
Tunaweza kuombea mwingine yoyote, lakini siwezi nikasikia mtu kwa sababu ana pesa kuwazidi wengi, alafu anataka kuoa, alafu nimwambie njoo nikuombee mimi, kwa sababu pia kuoa ni agizo la Mungu, lakini kuoa pia ni choice ya mtu.
Ndio.
Yaani yeye mtu anatafuta nani anayempenda. Kwa hiyo kama anahitaji maombi kupitia mtandao wako, anitafute mimi, ila mimi kama kuhani siwezi nikamtafuta yeye.
Bwana ndio.
Tokea enzi za Biblia manabii walitafutwa. Elisha alitafutwa, alitafutwa Elisha alitafutwa na Naamani.
Ndio. Ndio.
Naamani alimtafuta Elisha, sio Elisha alimtafuta Naamani.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini pia hata watu walioenda kwa waganga, waganga hawawatafuti wateja mtaani, wao ndo wanawatafuta waganga wa chenyeji.
Ndio. Ndio.
Unaona Mfalme Uzia alipoanguka kwenye nyumba kwa imani yake mbaya ya waganga, alitafuta mganga, na sio kwamba mganga alimtafuta Mfalme Uzia alipoanguka kwenye dirisha.
Ndio. Ndio. Na
Isipokuwa Eliya alimkemea, kwa nini utafute waganga na Mungu yupo na wewe ni mfalme wa nchi yetu? Kwa hiyo ni vizuri watu watafute watumishi, na mimi akija nitamuombea apate mke sahihi kwenye maisha yake atakayempenda.
Yesu ndio. Kabisa. Aha. Yesu alisema ukiwa mchungaji wa kondoo inabidi uache 99 uende ukatafute ile moja imepotea. Kwa nini hiyo si kondoo nafikiri inapotea?
Labda utakuwa hujatafsiri hilo andiko vizuri.
Ndio.
Kondoo ni wale ambao ni waumini ambao unao ndani walisha kuamini.
Aha. Kweli.
Huyo unayemtaja Rugumi sio miongoni mwa waumini wangu.
Kondo. Ndio.
Ila ni mtu ambaye yupo, lakini akiamua anaweza akawa muumini wangu. Ndio maana nasema mpe namba yangu anitafute. Wakina Nikodemo alimtafuta Yesu hata usiku.
Aha. Kuna msichana wa Rwanda hapa mzuri sana anaitwa Mutesi Jolly, ni msichana mzuri mrembo sana. Ukimtazama kabisa unaweza kujiuliza, je, huyu ni mtoto alizaliwa Maria aliyezaa Yesu? Unaweza kujiuliza huyu ni dada wa Yesu nani? Kwa sababu ni binti mrembo mzuri sana. Kwa hiyo ninasikia kwamba kuna mahusiano kati yake na Rugumi, na tena huyu msichana ni Mkristo na wakati Rugumi ni Muislamu. Kwa hiyo wakati ndio huu ili kusudi watumishi wa Mungu wa Kristo mkamtafute Rugumi ili kusudi mumuingize kwa Ukristo, awe Mkristo, ili kusudi aowe huyu msichana Mnyarwanda, akiingizwa kwa Ukristo atoke kuwa Muislamu awe Mkristo, au sio? Unaonaje?
Labda nikuulize kabla sijaendelea.
Hamna shida baba.
Wewe umejuaje kwamba huyo msichana ni mzuri? Kwa sababu anayejua uzuri wa mwanamke au mwanaume ni yule ambaye yuko naye.
Ngoja hiyo, ngoja ni tafsiri kwa Kinyarwanda. Bishop Betania arambajije ngo mbwirwa n'iki ko Mutesi Jolly ari mwiza, ngo wakabaye amenya ko ari mwiza, ngo n'umugabo bazabana ni uzi ko ari mwiza. Hapo nimetafsiri kwa Kinyarwanda.
Sawa.
Lakini unaona sisi huaga tu, unaweza kuona watu wanatembea tembea barabarani, alafu unaweza yule mtu ni mzuri kabisa. Huaga watu wengi wanaangalia uso, usoni wanaangalia huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, mambo kama hayo. Lakini ndio maana watu wengi wanasema kwamba huyu mtu ni mzuri sana.
Okay, sawa. Sasa
ndiyo baba.
Katika Biblia kuna uzuri wa nje na uzuri wa ndani.
Aha.
Lakini pia nimekuambia kwamba kuoa au kuolewa ni choice.
Ndio.
Wapo watu wanakubali kuoa kwenye familia fulani kwa sababu ina sifa fulani.
kweli, Ndio.
Na kuna watu wanakubali kuolewa na mtu fulani au familia fulani kwa sababu ina pesa ama ina sifa fulani.
Kweli.
Lakini jambo ambalo nataka nisahihishe
ndio
ni kwamba ni vizuri mtu aoe mtu kutokea moyoni, yani akubali kuolewa na mtu au kuoa mtu kutokea moyoni. Shinikizo kubwa liwe akawa na mwili uliojazia huku nyuma uliojaa au miguu au chochote, lakini vinaendaga vinapoteza nuru yake ile ya mwanzo. Sasa kama ulimpenda mwanamke kwa sababu ya kinachoonekana kwa nje na sio tabia na mwenendo wake, hapo ndipo watu wanakuja kuachana. Na hii inaongea kwa ajili ya wote wanaotaka kuingia kwenye ndoa na sio huyo ulioniuliza.
Ndio.
Sasa ni vizuri hiyo ijulikane wazi. Lakini jambo la pili, umesema huyo Rugumi ni Muislamu ndugu yetu huku Tanzania.
Ndio, hata ukiingia kwa mitandao utamuona.
Wewe ndio nimekusikiliza. Lakini pia huyo dada ni Mkristo.
Ndio.
Sasa Ukristo unaozungumzia mimi ni wokovu, kwa maana ya kuokoka.
Ndio.
A born again Christian. Mtu aliyozaliwa mara ya pili. Sawa? Sasa kwenye uinjilisti, kufanya evangelism, mimi sijafanya uinjilisti wa kupeleka mabinti kwa mtu wa dini nyingine au mtu mwenye pesa au mtu maarufu, ili kwamba huyo mtu aje kwenye Ukristo.
ndio,
Sijawahi kufanya hiyo evangelism. Lakini nafikiri huyo unayemzungumzia au hao wawili wanahitaji ushauri yakinifu, kwa sababu mtu anaweza akatoka dini A akaingia dini B kwa sababu ya shindikizo na sio kumpenda Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo kwenye Mungu lazima mtu amuamini mwenyewe Mungu na sio amuamini mtu tu. Anasema kwenye Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16.
Ndio.
Enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie mwenyewe na kuokoka, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
mataifa, ataokoka, Atahukumiwa.
Inatajwa uamini, yani mtu binafsi, himself, herself, aamini, abatizwe, aokoke.
Ndio. Ndio.
Amwamini Yesu, so aamini mwanamke au mwanaume. Huo ndio ukweli ninaojua mimi wa neno la Mungu.
Asante sana. Hapo nimekusoma, nimekusikiliza Askofu Betania. Askofu Betania, mumeingia katika uchaguzi mwaka huu, kuchagua rais na kuchagua mabunge.
Sijui kama kuna ngazi nyingine mtachagua, lakini miaka 5 imeisha.
Sijakuelewa miaka 5 ya nini?
Nilisikia ya kwamba Tanzania mwaka huu
Government kwa nchi yetu ya Tanzania pendwa, nchi ya amani, kisiwa cha amani duniani. Tulishamaliza kufanya uchaguzi wa serikali ya mtaa na tayari tuna viongozi wetu wa local government, na sasa tunategemea mwaka huu serikali itatangaza, tutaenda chagua viongozi kama watatu hivi. Tutachagua diwani, tutachagua mbunge wa kila jimbo, lakini pia tutachagua na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayetuongoza tena kwa miaka 5 mbele.
Mama Rais Samia Suluhu Hassan ni mama mzuri sana, na nimeona huyo Lugumi alikuwa anamsifia sana. Sio yeye mwenyewe, Watanzania wengi wanamsifia Mama Rais Dr. Samia Suluhu. Kuhusu wewe ni Mkristo, Mama Rais Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu makanisa hapo mambo yakoje kwanza?
Ya kwanza labda ni kujuze nchi yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio.
haina ukabila, bali watu wake wana makabila yao, lakini serikali haina kabila wala udini, bali watu wake wana makabila yao na dini zao, na wanaishi wote kwa upendo na amani. Tanzania ina makabila zaidi ya 120 na wote tunaishi kwa amani kabisa na kwa upendo. Kwa hiyo rais au kiongozi yoyote kuwa dini yoyote, hata asipokuwa na dini, lakini anapokuwa kiongozi, sisi wote tunampenda na kumjali na kumthamini kwa mujibu wa sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Na hivyo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, dokta huyu mheshimiwa, sisi kwetu tunahesabu kama tunu.
Tunu ni nini?
Sawa? Tunu yani ni special gift, ni zawadi maalum kwa sababu
Zawadi maalum mtu anapewa na mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu aliwapa zawadi ya rais.
Ametupa zawadi ya rais na ninamuita maalum kwa vigezo hivi.
Kweli. Ndio.
Moja, nembo yetu ya Tanzania, katika nembo zetu tuna ile ya bibi na bwana, yani mwanamke na mwanaume.
Kabisa.
Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, pia tumepata uhuru, tumekuwa na marais ambao ni wanaume tu. Hatujakuwa na rais ambaye ni mwanamke, ili kukamilisha mwanaume na mwanamke.
Kabisa.
Na tunamshukuru Mungu kwa mapenzi yake aliamua kutuletea rais ambaye kwa umbo ni mwanamke, lakini utendaji wake na nguvu zake inaweza kuwa sawa au zaidi ya mwanaume.
Kabisa.
Na kama unavyojua rais wetu huyu Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, mtangulizi wake alikuwa ni Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye naye tulimpenda sana, lakini Mungu aliona aendelee huyu.
Ndio. Marehemu ye. Amina.
Lakini sasa alimwachia majukumu mbalimbali sana, alifungua miradi mingi sana ambayo ilikuwa haijatekelezwa na mingine ilitekelezwa kwa sehemu.
Ndio. Ndio.
Mama huyu amefanikiwa pakubwa kuhakikisha anatekeleza miradi mikubwa ambayo aliachiwa na mtangulizi wake.
Kabisa.
Kwa hiyo tunamuita ni tunu.
Kweli. Tunu.
Tunu yani ni special gift to us in Tanzania country.
Kabisa. Kabisa. Tukiona Tanzania kuna askofu mbunge Dr. Josephat Gwajima atarudi naye ubungeni, unaona atarudi tena kutafuta kura au atasimamisha?
Kwa mimi Siwezi nikausemea moyo wake.
Wewe ukimwona
Huyu baba tunamheshimu sana na tunampenda, na hajawahi kuniambia kama atarudi tena kugombea ubunge au ataacha.
Ndio.
Lakini kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe ningetamani kwenye serikali na mabunge, hasa bunge, waingie watumishi wa Mungu, sio yeye tu, wengi, kwa sababu ni sehemu ya kufanya maamuzi ya kutengeneza sheria za nchi.
Ndio. Kweli
Sasa tukiruhusu magei ama mashoga wawe wengi, waingie, labda waingie huko mbele kwenye bunge, ama waingie watu ambao ni waganga wa chenyeji tu, ama waingie tu watu wasio na dini, ama waingie wachawi, ama waingie watu ambao hawana dini yetu tu, wa dini zingine huko, wanaweza kututengenezea sheria ambazo zikaendana na mambo ya udini udini. Heri waingie wachungaji wengi waweze kubalance hata mambo ya nchi yakae vizuri, hata watetee wa Kristo huko bungeni itakuwa vizuri na wananchi wote pia.
Ndio. Na wananchi wote pia. Asante sana. Kwa sababu ninaona nyinyi Tanzania, mtu akiapishwa akiapa ni lazima awe na Biblia mkononi wala Korowani mkononi. Kwa katiba ya Tanzania ndivyo inaongea
Katiba ya Tanzania inaheshimu imani za watu.
kweli?
Yaani inaheshimu imani za watu.
Ndio.
Wanaamini kwamba watu wana imani zao. Umetaja Biblia na Quran tukufu, Lakini kuna watu hata kama akiingia kwenye madaraka sio Mkristo wala Muislamu anayeamini Biblia au Qurani, hata kama anaamini chochote, hata kama anajiamini mwenyewe atashika kwenye moyo wake tu.
Yes. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaamini, serikali inaamini watu wake wana imani zao, kwa hiyo inaheshimu imani za watu, na ndio maana hata wimbo wa taifa wa nchi yetu unaamini Mungu, yani unaamini kuna Mungu.
Kweli. Kabisa.
Inasema Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, umoja huu.
Tanzika barikiwe ngozi watu.
Wanataja Mungu. Mungu ibariki Tanzania, dumisha umoja na uhuru na amani na nini na nini. Tunaamini kuna Mungu, nchi inaamini kuna Mungu,
Kabisa.
lakini Mungu yupi? Ni aliyeumba mbingu na nchi.
Kwa sababu kuna mahali nienda kuhubiri Mwanza, mchungaji mmoja akaniambia sasa, wachungaji Rwanda mnapenda kusema Mungu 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 Mungu, lakini wa Mungu ni wengi.
Lakini
Lakini ukisema Yesu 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 Yesu, watu wengi wanajua Yesu ni nani, lakini wa Mungu ni wa Mungu, wa Mungu ni wengi. Kwa hiyo Mungu unasema hata mtu akiamini moyo wake unachoamini hicho ndicho anatumia. Sasa mbona wa Mungu ni wengi? Hapo sasa nakuwa Mungu gani? Ni Mungu aliyetuumba, aliyeumba mbingu na nchi au?
Sasa nilichokuambia, kama ungekuwa umekumbuka, ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya katiba yetu na sheria zake inaheshimu imani za watu.
Yes. Ndio. Oh.
Inaheshimu imani za watu.
Ndio.
Mimi ninaamini Mungu wangu ni Yesu. Na ndio ninaamini kwamba ndio aliyeumba mbingu na nchi. Kama nikigombea na nikapita, nitaapishwa kwa hicho ninachoamini.
Kabisa.
Serikali ndio inaheshimu imani za watu, lakini mimi nina imani yangu. Kwa hiyo serikali itaheshimu hiyo imani yako. Kumbuka, ukishakuwa rais, uongozi wa Kristo peke yake, uongozi chama chako peke yake, wala uongozi wa Islamu peke yake.
Ndio. Waislamu
Unaongoza watu wote, hata wanaokutukana, hata vichaa, hata wa vyama pinzani, wote ni wa kwako na wote wana imani zao. Sasa zingatia, rais sio dini, yani sijui nikwambiaje, lakini yani rais ni mtawala, ni kingdom.
Ndio. Ndio.
Kuna jambo moja nilisikia mbunge Askofu Mheshimiwa Askofu Gwajima alitaja bungeni, akasema ni wakati marehemu Rais Dr. John Magufuli alikuwepo, alisema rais wetu ukiwa Mwingereza alisema kwamba ukiwa njiani, ukitembea njiani ukaona umbwa anabweka, usiiname uchukue jiwe la kuitupia. Kwa mfano hapo kama alikuwa anataka kumaanisha nini Askofu Gwajima Dokta? Kama ulisikia, sijui kama uliwahi kusikia hilo.
Mimi siwezi kumsemea mtu ambaye yeye alisema kwa alivyofikiria yeye.
Ndio. Ndio.
Siwezi nikamsemea msemo huo wa mbwa akiwa anabweka alafu wewe unapita, endelea kupita. Siwezi kusemea alimaanisha nini kwa ndani, siwezi kujua alichomaanisha yeye, lakini huo msemo mimi naujua, huo msemo naujua.
Ndio.
Kwa tafsiri yangu ni kwamba ukiwa unafanya shughuli zako, if you have vision, kama una maono na kuna watu ambao wanakuzongazonga, wanakusema sema, ni vizuri wewe go forward to your vision, endelea na maono yako, continue with your vision, endelea na maono yako.
Wanakuingilia, Endelea.
Bora hao wanaongea tu na kama hawana madhara, we endelea na maono yako. Kwa hiyo ni usemi mimi naujua kwa kuutafsiri kuwa usiache kunywa maji kwa kelele za chura.
Wa break. Usiache kunywa maji kwa kelele za chura. Ntuzareke kunywa amazi ku bw'inuza y'intare.
Frog.
Aha, hapo nakusikia sasa.
Huwezi kuacha, yani unaacha kunywa maji au unaacha kuoga kwa sababu chura wanalia, wewe utakuwa una matatizo, unakimbia chura.
Chura wanalia. Chura, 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 ibikeri, ibikeri, ibikeri. Hutu tududu twanani kwenye maji, tunapita kwenye maji. Chura.
Ndio.
Ndio. Brother Askofu Bethania, wewe ni mtu mwinjili, wewe ni mtu mtume, mwinjiliste, mhubiri mzuri sana. Kuna watu wengi ulitabiria hapa Rwanda, ulihubiri hapa Rwanda, uliombea hapa Rwanda. Wao wanaomba, wanadai, wanasema yule mtume wa Mungu kutoka Dar es Salaam da atarudi huku lini? Watu wakisikia kipindi hichi ambacho mimi na wewe tumeongea pamoja na wewe kama mchungaji, unategemea kurudi Rwanda lini? Karibuni Rwanda, unategemea kurudi lini?
Mi ni mhubiri wa kimataifa.
Ndio.
I am not local preacher, ni mhubiri wa kimataifa. Na Rwanda nimekuja mara kadhaa hapo kuhubiri kwa baba yetu Kagame hapo nimekuja, nimehubiri makanisa kadhaa, najua Kimironko, Kimisagara, najua kule Kigali Convention Center, nimeenda kule, nimekuwepo hapo, najua hata vijiji vya ndani ndani.
Najua. Amina.
Mi ni mtume, kwa hiyo
Hata ubalozini wa Tanzania uliingia?
ubalozi wa Tanzania na kila kitu hivyo tu, na sehemu mbalimbali nimekuja, nimeenda Kenya, nimeenda nchi mbalimbali, nimeenda Zambia, nimeenda Congo, tumezunguka hizi nchi ambazo zinatuzunguka Tanzania kadhaa, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mi ni mhubiri, inapopatikana nafasi mtu ananiomba na anaona anajiweza kumleta mtume kwenye nchi yake, basi mimi ninakuja na ninafanya huduma.
Ndio.
Mimi ninafundisha, mimi nina demonstrate power of God.
Ndio.
Mimi ninatabiri, mimi ninafungua watu uponyaji, ufungulivu, na mambo kama hayo mbalimbali kwenye deliverance teaching tunapiga huko kusaidia wananchi tu, ni kusaidia wananchi tu ili Mungu awasaidie hao.
Ndio. Ndio. Wow. Asante sana baba. Saidi Lugumi akisikia habari kipindi hichi, akasikia kipindi hichi, akakuomba kumfungisha akakuomba ili kusudi mfungishe ndoa na msichana wa Rwanda Mutesi Jolly, unaweza kuitika?
Kuna taratibu za kumfungisha mtu ndoa ambaye Ni mataifa mawili tofauti, lakini pia kuna taratibu za kikanisa. Iwapo watazifuata, basi nitawafungishia ndoa yao. Ikiwa kama atanitafuta, ataamua hilo, tutamsaidia. Ni waumini, ni watoto wetu wa kiroho wao, tutajua namna ya kuwasaidia.
Ndiyo. Asante sana Bwana Askofu Bethania, ni kushukuru wewe kwa kutupa muda wako na kuongea na sisi kupitia Ikaze TV Rwanda wala Karibu TV kwa Kiswahili. Tunashukuru sana mwito wako, tunashukuru sana kutusikia na kutuelewa vizuri, na tukuombe hebu katusalimie Watanzania ambao wanao tusikia na wao watakuwa wanafuata kipindi hiki saa za jioni kama muda wa saa 10 na muda wa saa 1 Tanzania itakuwa saa 12 za Rwanda. Watakuwa wanafuata kipindi hichi kwa channel inaitwa Ikaze TV Rwanda. Ikaze TV Rwanda. Tunafuata na watu 100,125 ndio wanatufuata dunia nzima. Marekani, Kanada, Australia, nchi za Ulaya zote, Afrika yote, East Africa yote inatufuata usiku, mchana kwa mchana, usiku kwa usiku. Huwaga kuna watu wanafuata usiku, kuna wengine wanafuata mchana, lakini haya tumeongelea watayafuata tena, watafanya wataandika comment na watakao kusifia, wanaokufahamu wataandika, lakini tukushukuru wewe pia kwa kupa muda wako. Asanteni sana. Kasalimie kanisa pamoja na nyumbani, waambie kwamba Wanyarwanda tunapenda Watanzania pia.
Asante sana na kushukuru wewe hapo Apostle Tume Niyonzima na watumishi wote wanaonisikiliza wa TV hii ambayo mtumishi ameitambulisha hapo, na yoyote anayetaka huduma, namba zangu ni zipi?
Ndio. Ndio. Zitoe.
Namba zangu ni sorry. Namba zangu za simu ni unaanza na jumlisha, unaweka 255 715
Ndio. Ndio.
79
Ndio.
66 67.
Okay.
Karibu, nitakuhudumia.
Asante sana baba, nikushukuru wewe. Mungu akubariki na akutendeshe makubwa kuzidi. Tutarudi wakati mwingine tukikuita, nafikiri utaitika. Mungu akubariki sana. Asanteni sana baba.
May God bless you.
Asante sana. Asante sana ndugu watazamaji mnaotutazama katika TV hii ya channel hii ya YouTube. Mimi ni influencer wa Ikaze TV Rwanda. Kwa hiyo nimependa ili kusudi nizungumze nanyi kati kupitia lugha ya Kiswahili kuhusu kuna maneno mojawapo Mutesi Jolly ameongea pamoja na sijui kama ni influencer naye wa space ya Twitter anaitwa Godfather. Kwa hiyo mtafuata kwa kipindi wamefanya cha Voice. Mungu awabariki sana, na niwaambie ya kwamba nyinyi ni watu wa maana, niwaambie ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnaeleweka, nyinyi mnaeleweka. Jina la Bwana lizidi kuwabariki, lizidi kubarikiwa. Kwa hiyo niwaambie jambo moja, msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike miongoni mwenu, msifadhaike mahali popote mlipo. Bora muamini Mungu tu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu tunayejali, huyo ndiye Mungu anayetoa mtu chini anamuweka juu. Kwa hiyo mfuate kipindi hichi, najua ya kwamba Mungu atawatendesha makubwa. Tazama video hii, Mungu awabariki. Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Niyonzima Claudi nikiwa na Nathan Soika katika kamera. Mungu awabariki. Nasema bonyeza hapo alafu ufuate vipindi vyetu usiku na mchana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Chao chao.